Term. Harambee! Hey, hey, hey. Mumevunja rekodi, mjipigie makofi. Hata wapiga picha hawajui waanzie wapi. Kila mtu hapa amechanganyikiwa. Lakini mwangalie mwenzako, mwambie hapa ni amani tupu. Hatutaki kusikia hata mtu amepoteza hata simu ama nini. Andu mo manzo zumbi methe wa maili olo nukuona mwili iko nange makofi. Kwa hivyo tumeanza Katutu, tukaja Tulia, tukaja Migwani kukafurika, tukaja Thokoa, tukatokea Mbondoni. Ona ndio na andu Mbondoni meana la no no mon. Ni lazima hapa kuna mambo, kuna mambo. Wakenya wameamua huyu mtu anaitwa Ruto ni one term. Ama namna gani? Ameharibu elimu, ameharibu masomo, ameharibu masomo, ameharibu afya. Akiwa Mandera juzi akasema, akamwambia Duale, na hapa kuna viongozi kutoka Garissa, yule atakuwa mjumbe wa Mbalabala wa Wiper anaitwa Rale, huyu atakuwa mjumbe wa Mandera East. Na hapa kuna kiongozi anaitwa Ambassador Sued, sijui simuoni Bwana Ngamia. Ati Duale akatangaza wakiwa Mandera, akasema Kalonzo na Riggy G na JB na Matiang'i na Eugene Wamalwa asiwatikubaliwe kuingia Garissa. Garissa ni kwa Duale ama ni kwetu? Wangapi wanasema Garissa ni Kenya, Garissa ni Kenya, Garissa ni Kenya? Na huyo Duale si anapitia hapa Mwingi? Sasa tukiekea Kanyanga ataenda wapi? Lakini sisi sio sample namna hiyo, sio wapumbavu namna hiyo. Sisi tunaamini katiba. Katiba ya Kenya nasema uko na uhuru wa kuishi kwa amani mahala popote. Watu kutoka Mwingi, watu kutoka Kitui ambao wako Garissa ni wengi zaidi. Natangazia Duale kwamba gavana wa Garissa anayekuja atakuwa wa Wiper. Namtangazia Duale na Bwana Kasongo kwamba gavana atakuja kutoka Tana River atakuwa wa Wiper. Namtangazia Duale na Kasongo kwamba gavana wa Mombasa ambako tunaelekea atakuwa mtu wa Wiper ama wa United Opposition. Kwa hivyo Kenya imeamua. Huyu jamaa alisema vijana wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni kiongozi ama ni njambazi? Ni kiongozi ama ni njambazi? Wangapi wanasema hawataki kuwa na rais njambazi? Ndio sasa tukasema vile Ruto amesema watu wapigwe risasi kwa miguu, na sisi tunaambia vijana Gen Z na watu wetu, kila mtu achukue silaha yake, na silaha yake ni kura yako. Hiyo kura tarehe 10 na August mwaka ujao tunampiga Ruto risasi moja kwa ndebe aende nyumbani. Wangapi watafanya hivyo?